TASAC, shirika la uwakala wa meli Tanzania TASAC, kwa huduma bora na salama ya usafiri kwa njia ya maji nchini.
Mtazamaji wa TASAC Online TV, karibu katika kipindi chako kipendacho cha Safiri na TASAC. Na leo tuko mkoa wa Mwanza ambapo shirika la wakala wa meli Tanzania lilisaini mkataba wa ujenzi wa meli yenye vifaa vya matibabu. Meli hiyo ilisainiwa hapa mjini Mwanza na leo tuko hapa Mwanza kwa ajili ya kuchukua maoni ya wadau. Lakini pia ikumbukwe mkataba huu ama ujenzi huu wa meli hii yenye vifaa vya matibabu ni juhudi za serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Hivyo basi tunaona juhudi gani ambazo serikali ya awamu ya sita imezifanya katika kuhakikisha usafiri kwa njia ya maji unaboreshwa na unakuwa ni wa salama zaidi. Na kukaribisha uungane nasi kuanzia mwanzo na hadi mwisho wa kipindi hiki ili uweze kusikia maoni ya wadau mbalimbali katika mji huu wa Mwanza kuhusiana na ujio wa meli hiyo yenye vifaa vya matibabu ambao ina lengo la kuweza kuwasaidia wakazi wa mjini Mwanza pamoja na eneo lote la Ziwa Victoria. Karibu
Tutafurahi endapo tutakapoona ile meli inayoandaliwa kwa ajili ya huduma ya matibabu, uokoaji majini, kwa sababu ya wale ndugu zetu wanaotutafutia samaki. Kwa sababu ndugu zetu wanaotutafutia samaki wanakaa mbali kidogo na huduma za serikali. Asilimia kubwa huwa wanakaa sehemu ya kando ya ziwa, hawapati huduma za hospitali, hawapati huduma za huduma zote hawazipati. Lakini kama kutapatikana meli kwa ajili ya kwenda kuwaokoa wanapopata zoruba mbalimbali mle kwenye maji, ikipatikana meli ya kuwaokoa tutafurahi sana, maana itakapokuwa imewafikisha kwenye huduma watapata matibabu na wataendelea na kazi zao.
Kwa hili jambo nimepokea kwa mikono miwili na nina furaha sana, sababu kwa Mwanza yetu ndio jambo la kwanza kutokea. Kwa natumaini jambo litakuwa ni zuri na watu wote ambao wakazi wa Mwanza wataweza kulipenda. Huu ndio utakuwa mwokozi wao mkubwa wa kwanza. Hata kama ikitokea emergency watu huko ziwani, unaweza kuwapiga simu boti itakuja kufuata kule kwa ajili ya matibabu.
Hii meli ambayo mama ametoa ya kutembea kila sehemu kwa kuhudumia wananchi ni jambo moja la busara sana, hususan kuna visiwa vingi sana kule vinakosa huduma, hakuna zahanati, hakuna hata kituo cha afya. Mi naona kwamba serikali imefanya busara nzuri sana.
Kuna matukio kama mawili ya kuna MV Nyerere ambayo ilizama huko, vyombo vya uokozi tuliona ni shida. MV Nyerere ilizama, MV Bukoba pia ilizama, lakini MV Nyerere ilizama tu majuzi juzi hapa. Vyombo vya uokozi vilikuwa ni nadra sana. Endapo kama hiyo meli italetwa, itatusaidia sisi wakazi wa kanda ya Ziwa kwa kuwa majanga ni mengi ndani ya Ziwa Victoria.
Kwa kweli nashukuru sana kwa kusikia kwamba imetengenezwa meli ya uokoaji wa majini. Inapotokea ajali wanawahi kufika. Kwa kweli namshukuru sana Mama Samia, mama yetu, rais wetu awamu ya sita. Mungu amjalie kwa mawazo aliyoyatoa.
Sisi wana Mwanza tunafurahi sana kwa kuipata hii meli tena sana. Kwangu mimi mtumiaji wa majini nafurahi sana.
Ujenzi wa boti ya dharura ziwani naona iko vizuri kwa sababu majanga yakawa yamepatikana ziwani na tunapata muda angalau kwa muda mwafaka wa kuokoa waliopata hilo janga.
Wavuvi wanapitia changamoto nyingi sana wanapokuwa ziwani. Yaani changamoto ni kama mawimbi, unakuta kuna wimbi kali linawakumba. Sasa ikitokea kama kuna hicho kifaa cha uokozi itakuwa ni sababu nanili ni kitu kizuri sana.
Hilo jambo la kutengeneza meli yenye vifaa tiba ni jambo la kumshukuru Mungu na jinsi gani anavyoweza kujali wananchi wake. Kwa hiyo tuendelee kumshukuru mama, tuendelee kumheshimu, tuendelee kumtukuza, tuendelee kumwamini ili aendelee kuwahudumia wananchi wake.
Huduma za majini hasa hasa hizi zinazobeba abiria, ajali nyingi zinatokea, na ukizingatia kwamba Ziwa Victoria ni eneo la wavuvi na kwamba wavuvi wengi walikuwa wanapoteza maisha, lakini huduma sasa hizi ambazo zimekuja za matibabu za uokozi, nadhani sasa ni muda wa mwafaka sasa wa kupata huduma hiyo katika serikali ya awamu ya sita.
mtazamaji wa TASAC Online TV. Kama ulivyosikia pongezi na ushauri uliotolewa na wadau wetu kuhusu ujio huu wa meli hii yenye vifaa vya matibabu.
Ama kwa hakika serikali ya awamu ya sita ni sikivu na itakwenda kutekeleza yale yote yaliyoshauriwa na wadau hawa. Na pia tukumbuke ya kuwa kuna mengi serikali hii imeahidi na mengi yamekwisha fanyika. Tunakukaribisha kuendelea kuangalia vipindi mbalimbali katika chaneli yetu ya TASAC Online TV. Karibuni na asanteni.
Shirika la uwakala wa meli Tanzania TASAC, kazi inaonekana, kazi iendelee.